Mtu amenioa nina chuchu zangu. Leo kwa nini tena haja ninani hivyo? Kama ni vile arudishe chuchu zangu alafu na watoto warudishe tumboni. Shukuru sana umenikaribisha. Mimi hapa kwa jina naitwa Elizabeth George Maneno. Hapa nilipo baba, nataka nisaidiwe mbele yako kwa sababu tena nimeshukuru sana kwa kufika hapa mkuu wangu, baba yangu.
Ndiyo mama yangu.
Unisaidie. Hapo nilipo nina majuto, ninataka hata kama kulia. Huwaga najifukuza mwenzangu kwamba hivi niondoke huyu mume wangu. Kwa hiyo eti ndio mali hii tuweze kugawana. Sasa yeye ukijiuliza amenioa miaka mingi, hapa nilipo imefika miaka mingi kabisa.
Kwa hiyo mume wako anakufukuza?
Anafukuza pale niondoke, na ambapo hata zile mali tumechuma naye.
Mume wako umekuwa naye,
Amenioa tangia mwaka 78 na mpaka wa leo mwezi wa 10. Sasa ninasikitika, mwenzangu imefikia mwaka 2009 kapata mafao, kaja kapata na mwanamke yuko Magu kule. Amekwenda kuzimaliza zote nani mali. Zilikuwepo mali nyingi pale nyumbani, mashine, ng'ombe, yaani vitu vingi, na ndani akaanza kuyauliza yote, makochi na makabati, TV, yani vitu vingi tu baba, na viwanja vilikuwepo vitatu. Yaani huwa ninapokaa hivi napata machozi. Amekuja ananifukuza, ameanza tangia mwezi wa 3 wa pili ananihangaisha.
kwa hiyo sasa hivi wewe uko wapi?
Nipo pale nimeng'ang'ania, na hata nani ndugu zake wameniambia usitoke. Ndio kwa sasa nimefurahi sana kukuona.
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko Magu.
Na sasa hivi tunavyozungumza yuko Magu.
Yuko Magu. Tena nashukuru sana kwa kuwa umenifikia hapa.
Aha.
Hilo swala unisaidie baba yangu.
Na nitakusaidia usiku na mchana hata usipate shida.
Kumbe tukizeeka wa mama, tunateseka wa mama.
Wababa mnasikia eh?
Kwa nini tuteseke hivyo?
Wababa mkipata mafao mnaenda kutafuta nyumba ndogo.
Mtu amenioa nina chuchu zangu. Leo kwa nini tena haja ninani hivyo? Kama ni vile arudishe chuchu zangu alafu na watoto warudishe tumboni.
Wababa mnasikia eh? Wababa mnasikia, mama anasema mume wake amemuoa toka mwaka 1978 akiwa binti kigori kabisa. Kutoka 78 mpaka leo, maana yake ni takribani miaka 40 kama na sita, ndio? Mpaka 47. Leo huyu mama ndiyo inaonekana hana thamani. Na baba amekuja amestaafu. Baba amestaafu mwaka gani?
Amestaafu mwaka 2009.
2009. Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa ni mwalimu.
Alikuwa ni mwalimu.
Leo
Baada ya baba kustaafu 2009, akaona huyu mama hana maana, akaenda kutafuta mke mdogo Magu, si ndio?
ndio maana yake.
Ametumia mafao yote kule, yameisha. Baada ya mafao kuisha, mume amerudi tena hapa Shinyanga, amekuja kutapanya na kuuza mali karibia zote, ng'ombe, viwanja, mpaka mali za ndani. Sasa vimeisha, kwa hiyo sasa anapambana amfukuze mama, si ndio?
Alafu nani ndio maana yake.
Kwa hiyo nasema kwamba hilo jambo haliwezekani, na kama serikali tutalisimamia. Kwa hiyo sasa ninakuagiza kaimu OCD huko hapa pamoja na gavana, ninawaagiza ya kwamba huyu baba atafutwe huko Magu popote pale alipo, aletwe mbele yangu pamoja na mama, na gavana uungane na mwanasheria wa halmashauri, mwe mmefanya uchambuzi wa namna gani ambavyo wanakaa pale nyumbani. Lazima kama serikali tulinde haki ya huyu mama. Jamani, tunakubaliana tukubaliani? Wanaume mko hapa, wanaume tunakubaliana. Wetu ameingia choo cha kike, weka juu. Ameingia choo cha kike, si ndio? Ndio, kwa sababu mama ana thamani